Info Channel. Subscribe now.
Bana, dakika kadhaa hapa kama zali tukutana na mwamba anaitwa Hakeem 5, bila shaka utakuwa unamjua kama yeye ni pengine kuna watoto hivi wapya mziki kama kufanyika mapinduzi fulani hivi anaweza usikujue kabisa, unakiri hivyo?
Hapana, yani mtu asomjua Hakeem 5 sababu kuna hit nyingi zimefanyika. Ambaye mtu yupo kwenye damu ya mziki miaka mingi lazima anamjua Hakeem.
No, pengine kuna mtu ana miaka 8 hivi 10 hivi
Anaweza kama ni upcoming mtoto mdogo ambaye anakuja anakuwa ni ngumu, kwa sababu wakati sisi tunafanya mapinduzi wao walikuwa hawajazaliwa. Sasa wamekuwa wamekutana na new generation ambayo iko sasa. Kwa lakini akipitia pitia kwenye mabuku ya zamani atakutana na sura itakuwa somo.
ma YouTube manini huko.
Yeah, vitu kama hivyo. Yeah.
Bwana, poa sana Hakeem 5 huyu hapa. Unajua unakumbuka hits zake nyingi tu, lakini ikiwemo ile ambayo alishirikishwa na Ali Kiba Naksh Naksh. Hapo kati ulipambana lakini Hakeem 5 kikaja kama hivi ukapotea, yani haupo kabisa, si kwenye vyombo vya habari, si kwenye sanaa. Nini ambacho kilitokea bro?
Mimi niliamua kidogo kuwa kando na mambo ya music kwa sababu nilikuwa nafanya biashara zangu. Kwa sababu nilikuwa mambo yalikuwa mengi, majukumu mengi, nikasema nao kwanza nitengeneze maisha kwanza, alafu mziki ni upo kwa sababu na kipaji kipo. So kama ni nyimbo ninazo ndani nyingi tu, lakini ilikuwa ni muda mwafaka wa kusema nao nijitie katika biashara alafu then nirudi katika mziki. Nitakuwa niko safe zaidi. Kidogo nikaa na kitu kimoja ambacho nikakaa muda mrefu, alafu mziki unauelewa kwamba ni upepo unakuja na kupotea. Sasa kama upepo ukipotea, una kitu gani kingine ambacho kinaweza kaendesha maisha yako nje na music? Ndio kitu ambacho nilikuwa nimejiwekea impact hivyo.
Hapo kwenye mziki ni upepo kuja na kupotea. Ni ngumu kwa mazingira ya Tanzania hapa kuamini mziki tu peke yake. Ni ngumu hiyo.
Ndio. Ni ngumu. Mimi kama kijana nafanya mziki, anategemea mziki peke yake, simshauri. Kwa sababu mziki ni kitu kinaitwa kamali. Unajua kamali unaweza ukala alafu ukaliwa. Unaona bwana? Au unaweza ukala kabisa kawa ni mtu wa kula na bahati ukawa uko nayo. Sasa kama ni kamali ushaambiwa ni game. Game maana yake ni kamali, ni mchezo ambao kuna kupata na kukosa. So unaweza ukapata alafu then ukashindwa kuwekeza, baadaye ukaanza kugombana na watu, ah jamaa ananibania nini, kwa sababu hauna means nyingine ya kupata pesa. Lakini kama uko na means nyingine ya kupata pesa, unajikuta kwamba hata wakikubania hautoumiza sana kichwa, kwa sababu kuna sehemu nyingine ambayo inakuletea ugali na maisha yanaenda.
Zipo lawama za baadhi ya wasanii wa zamani zinazotokea kama hivyo kwamba huyu amenibania huyu nini nini nini.
Mimi naweza ngasema mtu ama hiyo sio kumlaumu mtu. Pambana na hali yako tu. Amekubania basi haikuwa riski yako, tafuta njia nyingine ya kupata pesa. Kwa sababu tunachopigania sisi vijana ni kutengeneza maisha kuwa mazuri. So kama unaona maisha huko yako sawa, jaribu kufikiria nifanye kitu gani kingine. Lazima uwe mbunifu. Using'ang'anie tu kufanya kitu kimoja ambacho ukaona aibu. Unajua ishi kinachofanya watu wana lose. Yaani mtu anakuwa na jina alafu hataki kukubaliana na hali jinsi ilivyo. Anataka kuliweka jina lake afu hela hana. Ni tatizo. Kwa lazima uone sasa hivi siko vizuri, nahitaji nifanye kazi ya kunitengenezea maisha ili niendelee kuwa vizuri. Kwa sababu anayekucheka leo, kesho unataka kuona wewe ni bora. Usiangalie kuchekwa. Ushakuwa mwanamuziki, umeona labda muziki sasa hivi lakini famous jina, unatumia jina lako uweze kupata riski kupitia mitikasi mingine ambao muziki upo, ukishakuwa imara, uko vizuri, unatoa ngoma, ugombani na mtu. Kwa sababu ile swala fulani ananibania, ni maana ushafeli. Yaani ukiona mtu kama ananibania amefeli. Kwa mtu ambaye kwa sababu DJ au mtu hawezi kukubania wewe, mziki inasemaga unaga visa. Yaani kama ngoma yako Mwenyezi Mungu amesema wewe utapita, utapita tu kwa njia yote. Sio lazima kwenye radio au mtaani kikanuka unakapata show zako mbili tatu kaendesha maisha. Kwa kile kidogo unachokipata kitunze ili uweze kuinvest kwa vitu vidogo dogo.
Ni mfumo wa maisha kwa ujumla ama matokeo tu ya maisha kwa ujumla, au tuseme mziki ulivyokuwa hauna faida sana kwako ndio maana ukaamua ufanye mwingine vitu vingine
Mimi bwana sikusema mziki hauna faida, kwa sababu sisi wakati tunafanya music tulikuwa tunapata pesa, tunavaa, tunapendeza, tunaonekana nini. Tulikuwa hatuna akili za kusema unaweza kufanya vitu vikubwa, yani ya kuwekeza.
wekeza hivi.
Lakini sasa unapokuwa unatembea tembea, unakutana na watu wanakujaribu kukushauri, dogo yangu, lazima ujue kila kitu kina muda. Kuna umri ukifika utahitaji wewe utengeneze maisha yako zaidi kuliko sifa. Sasa nao unahitaji kutengeneza maisha. Kama unafanya music unapata kidogo kwa muda mwingi sana, kwa sababu wasanii tuko wengi. Na sasa hivi muziki umekuwa kwamba watu wanatengeneza mazingira, asio mkali ama ni mkali anaweza akahiti kwa skendo tu, mtu akawa maarufu akatengeneza pesa. Na wakati huo unakaa unaumiza kichwa, unaona inakuwaje hii? Na wakati mimi ni mtu ambaye na Naumiza sana kichwa, napambana, alafu hizo nafasi mbona haziji? Lakini watu wameamua kutengeneza attention zao na wanapiga hela mjini. Sasa ili na wewe usiwe na stress na hayo mambo, unajaribu kufanya issue nyingine ambayo ikakuingizia 200 300, utaona maisha yanaenda tu.
Kwa hiyo hata ukifanya mziki pasipokuwa na skendo nini
Yaani wewe ukifanya mziki amna skendo, ikija skendo poa tu, kwa sababu unapata ugali. Point tunachopigania sisi kuendesha maisha yetu. Mimi hapa leo siwezi kubali nizalilike au niishi maisha magumu sana, nikaa nakutana na mashabiki zangu wakiniangalia juu, ona jamaa kama amedata zero.
sio
Sasa mimi nilikataa, bora nione chizi kwenye biashara zingine, niuze mkaa, nina store ya mkaa, lakini ni store yangu ya mkaa Hakeem 5, store ya mkaa, unakuta maisha yanaenda.
unayo nini kweli hiyo wewe?
Hamna lolote tumfana.
Wala pokati hususan wasanii ambao wale wa zamani kidogo ama wa kitambo, wengi baadhi yao vile vile walikuwa kama wamepagawa hivi, wengine wakajiingiza kwenye madawa kulevya, yani matokeo ya mziki.
Ndio.
Wewe haija kukuta hali kama hiyo, kwa sababu tulifanya mziki jina kubwa, alafu mambo si mambo, yani ikabidi yani hata kama upagawe hivi.
Yaani mimi nishakaa siku moja nikajiuliza mimi nakosea wapi? Mbona sistahili ninachokipata? Alafu kama mziki tunafanya wote level moja, kuna sehemu nakosea. Kuna siku nishakaa na brother mmoja nikamfuata, brother, mimi nakosea wapi? Yaani naona nafanya mziki, nafanya vitu vingi kwa nguvu yangu mwenyewe, kwa sababu mimi muda mrefu nafanya mziki na nafanya mwenyewe, yani najisimamia mwenyewe. Muda mrefu na nilikuwa ni mjasiriamali ambaye way long time ninapata support kwa washikaji. Nikaona natumia pesa nyingi kushoot video, vitu vingi, alafu pesa inachelewa kuipata vile. Yaani unakuta una vitu vya sehemu za hela unapata kwa wakati, unafika stage unadaiwa kodi ya nyumba, alafu uelewi, ukijaribu kuwapigia subiri kwanza mpaka hela zitoke. Yaani hela uipate kwa wakati ile ile. Mimi nikafikiria nikasema hapa cha kufanya, nikaa naingia chaka sasa mwenyewe. Na tunajikusanya as a team, tunaingia mikoani, tunapiga show, tunapata riski zetu. Sasa zile nilivyokuwa natembea tembea,
Alafu hizo show hizo zimefanyika sana.
nimeingia chaka sana, nimetembea sana, nimeingia na wanangu chaka, wakina Nei, tulikuwa tunaviaga chaka zetu huko, AB Skills nani, tunatengeneza jinsi ya, kwa sababu unaambiwa, unajua mimi sasa hivi nishakuwa mfanya biashara, kwa hiyo nina principles za biashara kujua ili uweze kutengeneza pesa. So yani kwamba bora upate kidogo kila siku ambacho kuliko ukasubiri kikubwa muda wa mwezi.
Ombe inaweza kisitokee.
Sasa kile kidogo nilikuwa nachokusanya mia ngapi, mia ngapi, mia ngapi, unajikuta baada ya mwezi umetengeneza hela nzuri kuliko yule mtu ambaye anasubiri show kwa mwezi anafanya moja, utakuwa umemzidi. Sawa, yeye atakaa, atakuwa anatumia. Kwa sababu wewe kila siku unaendesha maisha na pesa. Utakuwa unatumia, unatumia kuja kuipata ile kurudisha unacho kidogo. Lakini mimi napata kile kidogo cha kila siku ambao kwa mwezi najikuta mimi natumia mule mule na kuwa nimetengeneza kitu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya vile nisogeze maisha yaende kuliko kusubiria. Lakini nashukuru nimepata mbili tatu tatu, basi nikakaa na watu wafanya biashara ambao nimekutana nao, kanishauri unaweza ukajaribu kufanya biashara nyingine wakati huko umeweka watu, huku unafanya music. Basi niliingia kwenye biashara nikaona kumbe hiki kidogo ninachokipata natakiwa nikiheshimu ili niweze kuendesha. Na kweli kidogo ndo nakitunza, ndio maana mpaka leo naishi na muda wote ningeamua come back na come back.
Naona mambo safi, yani bado muonekano ule ule nini, umejitunza vile vile, yani umbo lako lile lile mzee baba.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu tuna kazi. Unajua maisha bila kazi hakuna maisha.
Stress zinakuwa nyingi.
Stress inakuwa nyingi. Mimi namshukuru Mungu kidogo ninachokipata nakitunza, naendesha maisha yangu, so alhamdulillah.
Bwana, tupo na Hakeem 5 hapa. Tumegundua kama ni mfanyabiashara mdogo hivi ama wakati. Mtu anaweza kuuliza sasa biashara gani unafanya Hakeem?
Mimi sasa hivi nina ofisi za chips hizi za chakula, nazo kama tatu.
Unakanga mwenyewe ama una vijana umewapa?
Siku moja anapita pale nini kuweka mazingira sawa, kwa sababu ukiwa mfanya biashara lazima uwe unapita watu wanakuona. Nazo nimefungua ambazo zinaletea 200 300, namshukuru Mungu.
Maana wapi Kariakoo, maana watoto wa Kariakoo.
Niko maeneo ya Yombo. Niko Yombo, nyingine iko Tabata hapo. Yeah.
Hizo biashara kama hizo inabidi ufuatiliaji sana. Unazifuatilia zote hizo kwa
Napita mimi mwenyewe nakuwepo, wanaonifahamu maskani huko wananionaga kila siku. Mimi mtu mmoja ambaye sinaga aibu kwa sababu najua ni maisha yangu. Unajua watu wanashinda kwa huu muziki tunatafuta pesa. Mwanamuziki ana tofauti na muuza machungwa.
course, sure.
Sema kwa sababu muunda machungwa kazi yake haina umaarufu, lakini maisha ni yale yale. Utofauti kazi yetu unajulikana, lakini muuza machungwa na mwanamuziki wote tunatafuta pesa.
Katika biashara yako ya chipsi, umaarufu wako umesaidia katika kukuza biashara hii?
Mimi sikutaka kuzifanya ziwe famous. Yaani nimeweka majina tofauti.
Sasa mtu anasema hapo umebugi bwana, kwa nini kwaje?
Sijabugi kwa sababu gani? Maeneo ambayo nimeenda kufungua ni maeneo ambayo mimi najulikana.
Ni maeneo yangu, yani way back wakati sijakuwa mkubwa nishaishi Yombo, ni nyumbani. Sio nifahamu vizuri, ni watu ambao wananifahamu. Kwa hiyo nikaona haina haja ya kutaka ku brand sana, kwa sababu brand yangu nitaka, kuna lengo mimi nalitaka. Kuna level ambayo mimi naitaka, nikishaitengeneza ndio nitatengeneza hiyo brand ni wateke. Unajua biashara ambazo ziko Uswahilini unatengeneza mazingira ambayo ulipo. Lakini kuna na dream kubwa ya kuwa mfanya biashara ambao kwenye standard ambayo naitaka, hiyo natakiwa sasa hiyo brand ambayo kila Mtanzania afike sehemu classic.
Na hiyo hiyo itakuwa biashara ya chips, lakini
Mimi ni mambo yangu, mimi mambo ya kupika pika niko vizuri sana.
umetaja umekaa Yombo nini? Watu walijua labda kipindi fulani Kariakoo sana Magomeni.
Huko ndo nilipozaliwa. Lakini Yombo nyumbani. Nimekaa Yombo kwa Alimboa kule mimi nyumbani, sawa Kariakoo nimekaa. So yote Kariakoo majumba mengi yameuzwa uzwa, kila mtu kaseparate sehemu yake.
Kila mtu kashachukua ulisi wake nini?
Kwa ina maana kule Yombo mimi ni home, kwa nikaona basi maeneo ambayo nipo na nifahamu, basi nikawekeza sehemu ni kefu nzuri tu. Watu wanafahamu mitaa hiyo, huduma wanapata fresh kama kawa tu.
Sawa sawa. Sasa Hakeem 5 vipi sasa hivi mziki? Watu pengine mtu anaweza kwa mimi sababu tulikutana yeye, maswali ni yale yale, pengine mashabiki wanauliza bana Hakeem ngoma vipi ambao wanakufahamu?
Mimi nina ngoma nyingi sana ndani. So lakini hivi karibuni nimekaa na watu wangu wamenishauri, basi nikasema hata niandae project of then niangalie Mungu akipenda mwakani nijue naanza wapi na maliza wapi. Kazi nitawatupia. Najua watu wamenimiss, naona Instagram picha nyingi watu wanatag tag nini na watu naona, najua watu wanataka kitu. Sio kama mimi, lakini nilikuwa nataka kwanza nitengeneze malengo yangu yatimie ili nifanye mziki nikiwa sina mambo mengi. Lakini namshukuru Mungu angalau katika malengo yamefika robo tatu, kwa bado nusu ili nimalize ili maisha yaendelee vizuri.
Lakini hiyo isiyo mwakani lazima at least uibuke hivi au mpaka malengo na
Mwakani lazima, yani mwaka, yani sasa hivi niko vizuri, yani niko vizuri, vitu vyangu vitaenda kwa sababu naenda kwa muda. Naangalia sasa hivi nataka nifanye kitu gani, nimalize project hii, ije project hii. So mimi nitafanya nyimbo kubwa tu itakuja na Watanzania watarisi wakisema kweli Hakeem is bad, na tofauti unavyonitegemea.
peke yako ama na mwamba.
Itakuwa na collab hiyo, sitaki kusema ni nani, lakini
Labda ni msanii wa sasa hivi.
sitaki niongee sana.
Ni mziki wa aina gani? Mziki sasa hivi umechange kidogo.
Mimi bwana,
Vipi? Au mzee Mazingeli? Maana Yombo huko.
mimi na rap naimba. So mimi nitaangalia niwape kitu gani ambacho wao nitaona kitakuwa kitana na muda huo ambao nataka.
Au utakuja kiombo yombo ile kibuza buza.
Hapana, hapana, mimi Mnyamwezi, wenyewe wanajua kama Hakeem Mnyamwezi. Kwa hiyo vitu vyangu mimi mara nyingi ni Mnyamwezi, naenda Kinyamwezi zaidi, kwa hiyo watafurahi tu.
Sasa njoo hapa kwa Hakeem 5. Long time hiyo mzee baba nini?
Penzi na unipe lil love, njoo hapa ninakutaka, machizo sharobaro zamani walikusaka, mada dem kill.
Sharobaro hivi ipo kweli mwanangu? Na washikaji wale round nini?
Bobu yupo, wa Sharobaro sisi ni watu ambao tumekuwa pamoja. Bob Junior, Ali Kiba, au sio? Ni watu ambao ni washikaji way back, tunafanya music, so tukaamua kutengeneza crew yetu ambayo tukaipa jina la Sharobaro. So nashukuru Mungu, brand yetu na maono yetu yali watu wa Tanzania waliyapokea, lakini si unajua katika wingi kuna kuwa na vitu vingi zaidi. So ikafika stage kila mtu akawa na majukumu yake, basi tukamwachia Bob Junior aendelee na Sharobaro yake. So kama hivyo Ali Kiba unavyomuona na maisha yake, so Hakeem 5 na maisha yake, Bob Junior akabaki na Sharobaro yake, lakini kila mtu akawa anaendelea shughuli zake tofauti.
Maoni yako ni yapi? Mziki sasa hivi unasema uko kwa Kiba na Mondi tu sana sana, hususan kwa mziki ambao aina ambao ulikuwa unaufanya ile kuimba imba kidogo hivi.
Watanzania ndio walivyotaka kufanya huo hivyo, kwa sababu mimi naamini mziki umebadilika kutokana na makundi, sawa? Kwa sababu mziki unaokua. Zamani wakati sisi tunafanya music, kila baada ya miaka mwaka mmoja wanatoka wasanii wawili wapya tofauti na zile.
Wapya kabisa. Tofauti yani.
Sisi tunakuwa tunawajua kwa sababu kwenye kuhaso tunajuana. Sasa hivi unajua kila baada ya mwaka wanatoka wasanii wawili, watatu ama mmoja.
Na wanakuwa wakubwa.
Wanakuwa wakubwa kwa sababu wote hao, hata sisi tulikuwa chini, walikuwa wakina mabrother, walikuwa wakina Juma Nature, walikuwa zamani wasanii walikuwa na hit hata 20. Wote wanafanya vizuri. Lakini sasa hizo zama zikabadilika, zikaja zama za kutengeneza mtu fulani awe juu ili watu waishi. Sasa hiyo mipango ilivyokufa na baadhi ya watu wale kufanya shughuli zao zingine ndio zimefanya mziki usao ubadilika, umekuwa mziki
Kwa timu mbili hivi.
watu wawili. Mimi sitaki kuamini eti hao ndo wakali.
Sitaki kuamini eti wao wanaimba vizuri, ila wametengeneza watu wao, sababu msanii anakwambia na timu yake. Ina maana shabiki kama umekuwa muziki umekuwa kama mpira sasa. Umewa Simba na Yanga, zile baada hiyo. Sasa kama umekuwa Simba na Yanga timu mbili ndio zina mashabiki. Nyinyi wengine wasindikizaji tu. Zina maana hivyo.
Lakini pia vile mnaweza mkajisifu kwa sababu wote hao wametoka Sharobaro, unajua wamepita pale.
Yaani nasemaje? Nisikize vizuri. Yaani ukisema wasanii wanakuwa wawili, wengine wasindikizaji wanapata hela za kula, mziki haukui. Sio umeelewa vizuri? Tutolee mfano, akitoa nyimbo Diamond leo ingia YouTube ukimenuka. Toa we ngoma.
Hola.
Ola, view unatafuta kwa shida. Mjini YouTube. Kwa nini unatafuta kwa shida? Kwa sababu watu tayari wameshakuwa na timu, yeye anampenda Diamond tu. Naona bwana, nyi wengine ukiimba na Diamond basi views zitapanda.
Hiyo haikutishi wewe mwakani kurudi?
Mimi siogopi. Kwa sababu mimi nafanya mziki ili niwape mashabiki.
Au nao utaimba na mmoja wapo kati yao?
Hiyo sitaki nizungumzie sana, lakini nasema kwamba mimi nafanya music natoa. Nishakwambia na mitikasi yangu. Waende kuview, wasiende kuview kwa sababu nina sehemu napata ugali. Kwa hiyo ukiview sawa, usipo view sawa. Cha msingi mimi nawapa good music ili mziki waupate. Kwenye kuview ni swala la wao wenyewe washabiki, kwa sababu mimi naimbia wao, sijiimbii mimi. Nimeelewa vizuri eh?
Tuamini ngoma ikiwa kali Hakeem, ufalme wako upo tu.
Yaani kuna ngoma kali nyingi, ingia YouTube. Sisi wanamuziki tunajua hii ngoma kali, nyimbo mbaya. So umeelewa vizuri? Ngoma kali ni kuimba kitu kizuri chenye melody nzuri na Watanzania wakaisikiliza. Zamani ulikuwa ukitoa nyimbo kali, zinapigwa nyimbo zote, alafu mashabiki wanapenda wenyewe, ipo ichague katika zile nyimbo, unakuta wenyewe wanaipenda nyimbo ina hit.
Unasema hii kali.
So sasa hivi unaweza ukatoa nyimbo kali, watu sasa hivi wanachoangalia utimu. Yaani timu yangu mimi nampenda Diamond, ataenda kuview tu Diamond. Anampenda Ali, ataenda kuview kwa Ali. Ili ukitaka upate view nyingi ukiimba nao wawili basi utapanda milioni 1 ya siku moja tu. Lakini ukiimba mwenyewe itafuta hiyo milioni 1 unavyoitafuta. Unaweza kupiga wiki mbili au mwingine mwezi au mwaka.
Mwezi, miezi, hata mwaka mzee. Kuna ngoma kibao basi ilikuwa kali mwaka mzima.
So ni kitu ambacho ni kitu ambacho mimi naweza ngasema si sawa. Kama mziki watu wanafanya, mashabiki wanatakiwa wapende mziki mzuri.
Wewe lawama ziende kwa mashabiki sasa kwenye hizi timu.
Mashabiki wenyewe sasa wamekuwa wananunuliwa. Mashabiki wa sasa hivi, shabiki sasa hivi, shabiki ukimweka unampa chakula, anajua anapata 200 300 vocha la kushabikia tu. Kama kwenye timu za mpira. Sasa sababu ile ni bora ni timu kwa sababu zile ni kongwe. Unajua kwenye timu hizi timu mbili ni kongwe, sawa.
Sasa utanunua mashabiki wangapi Hakeem?
Ndio maana nasemaje? Shabiki sasa hivi anakupenda. Ndio shabiki wa Hakeem 5 ndio shabiki huyo wa Ali Kiba au wa Diamond. Wakati wao zamani hawapo ndio walikuwa mashabiki wangu. Sio vile mzuri, lakini mashabiki wote ni mashabiki wa wasanii. Lakini sasa wao wamebezi katika ule mimi timu fulani timu fulani. Hapana. Penda mziki mzuri, support mziki mzuri, kwa sababu sisi ni Watanzania, sawa? Tunavyosupport mziki mzuri kwamba unavyopiga show unapata riski, maisha yanaenda kupitia wao, kwa sababu mashabiki si ndo mabosi wetu.
Yes, of course, sure.
Kwa sababu wao ndio wanatufanya sisi tunaonekana wasanii bora, na wao ndio wanatufanya sisi tunaendesha maisha yetu. Wao wakigoma sisi tumefeli. So nifahamu sawa, basi hawa view YouTube umepata nini? Kwenye show hawaji unapata nini? Sasa lakini sasa mashabiki wao washajitengeneza, mimi nampenda Ali, basi hata Ali afanya kitu kibovu au hata Diamond afanya kitu kibovu, wao wanapenda.
Sasa tunafanyaje hiyo? Tunafanyaje tu mfumo huo?
Au mfumo huwezi kwa sababu ni mitaji ya watu. Yaani hiyo imetengenezwa na watu ambao wanaendesha maisha yao kupitia hao watu.
Lakini Hakeem, hapo kati miaka kadhaa hivi, kuna kipindi karibuni miaka 8, 10, 15 nafikiri ilikuwa Ronaldo alisema ilikuwa ni Ronaldo na Messi tu wanaenda pale jukwani kuchukua tuzo mchezaji bora.
Ndio.
Kati yao Tanzania kama kulikuwa wachezaji wengine hamna.
Kwa sababu kwanza ulizima wanacheza timu gani hao? Ni timu zenye mashabiki wengi duniani, sawa? Na wanafanya kazi, si ndio? Sasa kuna mtu anaitwa Mbappe, kuna mtu anaitwa Neymar. Sometimes unaweza kuwa unajipoteza mwenyewe kwa sababu umeenda nchi ambayo watu hawakufuatilii. Sawa eh? Lakini ukitaka ufuatiliwe nchi ya kwanza kaa Uingereza pale, ukaweza kufanya makubwa na watu wakaona, lazima uchukue. Kwa sababu ni nchi ambayo ina waandishi, ina habari, vitu vya habari ni vingi. Utazungumziwa sana. Kwa sababu hata Ronaldo alipata umaarufu Uingereza. Umefahamu?
Baadaye kama kwenda zake Hispania huko.
Akaenda kule pia timu kubwa akazidi kujitengeneza. Sasa kwenye mziki kwamba wabongo wenyewe tunapenda mziki. So kama tunapenda mziki, ma legend wacha wawe ma legend. Sawa? Alafu upcoming nao waendelee ili mziki ukue.
Tutengeneze new generation kila baada ya mwaka tutoe wasanii. Sasa unajikuta msanii na msanii. Yule msanii anamtoa baada ya wiki mbili anatoa nyimbo yake. Sasa yule msanii sasa anasikikaje?
Kampoteza.
Kashamuua kimziki. Kwa hiyo lazima ampe muda yeye akae. Sasa kukaa mwaka mzima mtu anaona kama anapoteza mashabiki. Sasa hiyo inakuwa sio biashara. Biashara usiangalie wewe kufanya vizuri, angalia kampuni yako inafanya vizuri. Hilo ndo la msingi. Lakini swala la kusema fulani fulani, sasa mashabiki ndio wameamua. Wewe utafanya tu mziki, lolote liwe sawa, maisha yaendelee. Ila cha msingi kwa msanii ambaye anataka kufanya mziki akawa anaacha kufanya shughuli zake zingine, ana focus na mziki, simshauri. Lazima awe na vitu vitatu vya kumwendesha maisha yake. Music ni kipaji, kipo kwenye damu, atafanya muda wowote. Utaingia studio, utarekodi, utatoa na kazi zako zingine fanya.
Bwana, huu ni ushauri kutoka kwa Hakeem 5. Hakeem, mwisho kabisa watu wanapata vipi pengine kwa mitandao ya kijamii nini, siku mwakani ikikaribia hapo dude likitoka na kwa ni rahisi kutambaa, unashangaa na kwa siku 100 hapa.
Yeah. Yeah, okay. Yeah. Mimi mna noma kwa sababu mimi nasema kwamba yote ni tunafanya music kwa case na case zinakujaga tu zenyewe tu. Mara nyingi si zinakujaga tu, lakini watu wengine wananiita dala, sababu ndio ya Hakeem 5 tu yo, kwa dala 5.
Dala.
Yeah, kwa mimi nadhani wakitegemee tu mwakani na washie ngoma kali, so waendelee kusupport muziki mzuri na tuwasupport vijana ambao upcoming nao waendelee kutimiza ndoto zao, kwa sababu wakifanikiwa wadogo wanatengeneza, sababu hata sisi walikuwa mabrother, tumekuja sisi, lakini kizazi hiki chetu sisi kimekuwa kimestiki hapo hapo, hamna kizazi kingine ambacho wanakuja wasanii tunasikia nyimbo zao nzuri, lakini nashangaa si wanafeli wapi, yani wanaishia njiani, I don't know, lakini siri wanazijua wao, kwa sababu changamoto za kazi anajua mtu ambaye anafanya kazi. Yeah.
Bwana, huyo ni muuza chips ya Hakeem Dala, Hakeem 5, tulikuwa tunapiga naye story long time mzee. Bila shaka utakuwa umefurahi, umeenjoy. Mwamba yupo fresh tu.
Yeah.
Haina noma. Tunashukuru sana bro.
Yeah, bwana pamoja.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.